Laana Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani. Laana ni kitu kikubwa sana. Al-la'nu huwa ad-du'a'u bit-tardi wal-ib'adi an rahmatillahi tabaraka wa ta'ala. Laana ni dua ambayo inamfanya yule mja aliyelaaniwa kuwekwa mbali kabisa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatoiona rahma ya Allah jalla jalaluhu, hatoona fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio laana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani watu wafuatao: akila riba, yule anayekula riba, yule anaye consume riba, yule anayepokea riba, wa mukilahu, na yule anayepeana riba. Sio yule anayepokea peke yake, yule pia anayepeana mali ya riba, amekubali interest kutoa, yeye pia amelaaniwa. Wakatibahu, na yule anayeandika transaction ya riba, accountant ambaye ana capture entry ya riba in the balance sheet, in the books of account, yeye anaandika ile riba, anaisajili, amelaaniwa. Washahidaihi, and the two witnesses, mashahidi wawili ambao wanashuhudia riba. Katika muamala huwa kuna mashahidi na wanakuwa ni wawili. Wale wawili mashahidi pia wao wamelaaniwa, hata ikiwa wao hawajatoa riba, hata ikiwa wao hawajakula riba. Hadithi inasema fahum sawa, hawa wote waliotajwa wapo sawa katika madhambi, wamelaaniwa.